Kwa ushindani ndani ya klabu ya Yanga. Umejiandaje kiushindani ndani ya klabu ya Yanga?
Naam, katika ukanda mzima wa kimichezo na niseme karibu sana Uhondo TV uweze kupata taarifa hizi ambazo zinajiri kutoka katika maeneo tofauti tofauti. Wakati huu tunao taarifa kutoka katika upande huo wa kimichezo ambayo inamhusu mchezaji mpya wa Yanga ambaye amewasili usiku wa kuamkia leo na kutoa katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam na kupokelewa na umati wa mashabiki wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliweza kujitokeza kumpokea mchezaji wao mpya Saido Ntibazonkiza, raia wa Burundi, ambaye aliweza kumsajili hivi karibuni na sasa hivi anakwenda sasa kuwa mchezaji wa Yanga kuitumikia klabu hiyo kuanzia Disemba 15 mwaka huu wa 2020 pale ambapo dirisha dogo la usajili litakuwa limefunguliwa. Umati wa mashabiki waweza kujitokeza katika viwanja hivyo na kuweza kumpokea mchezaji huyo na kuendeleza ule umati wa mashabiki wa klabu hiyo kuweza kujitokeza na kuwapokea wachezaji wao kama ambavyo tumeona kwenye usajili wa dirisha kubwa ambao umepita miezi michache iliyopita hapo karibuni. Baada ya kuwasili, mchezaji huyo aliweza kuzungumza kusema kuwa atajiandaa vizuri kuhakikisha kwamba anafanya vizuri katika klabu yake ya Yanga na kuwa na mwendelezo mzuri wa kufanya vizuri akiwa na Yanga.
Nashukuru sana kwa mapokezi, especially viongozi wamefika hapa na furaha sana kuona viongozi wako hapa, mashabiki wote. Nadhani kwenye uchovu wa safari sitaongea mengi isipokuwa tuombane dua inshallah, tutakutana uwanjani tukafanye kazi, sababu maneno huwa ni mengi na huwa sio na faida, lakini tukutane kazini inshallah. Sisi wote tu pamoja. Kama kawaida huwa tunasema Yanga kila siku ni timu ya wananchi, na nashukuru sana kuona mmeniamini, kunipa confidence ya kunisema kama mwanenu, na nadhani sitawaangusha inshallah.
Mchezaji huyu akiwa na timu ya taifa ya Burundi amekuwa akifanya vizuri zaidi, na hivi karibuni baada ya kuja kucheza hapa nchini Tanzania akiwa na timu yake ya taifa ya Burundi waliokutana na Taifa Stars, aliweza kufunga goli ambalo liweza kuwapatia ushindi Burundi katika mchezo huo. Hii ni Uhondo TV, hakikisha unakuwa karibu nasi kwa kusubscribe Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Chaze, kaa karibu nasi kwa taarifa mbalimbali ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika maeneo mbalimbali.